Mheshimiwa Robert Alai, na labda wakati ambapo tunazungumzia swala hilo utanieleza wewe unakubaliana na kile ambacho mmoja wa wakazi wa kaunti ya Nakuru akasema ni ukweli kufikia sasa wale ambao ni wawakilishi wadi wako upande wa gavana na kwa hivyo uwajibikaji unaonekana haupo. Wakati huu kama yule ambaye pia ni mkurugenzi wa C.G.W County Governance, mnaangazia sana kuona ni vipi ambavyo serikali za kaunti zinafanya kazi. Unakubaliana na mambo kama hayo?
Katika utafiti huu ambao tuliufanya, unapoenda katika page 17, kuna challenges na baadaye tuko na recommendations.
Naam. Naam.
Na kati ya zile challenges ambazo tuliziona, mbili haswa ambazo zinaashiria yale ambayo wakazi wa Nakuru County wamesema, moja ni political influence and limited judicial oversight. Yamaanisha ya kuwa kuna usiasa ambao unaingilia kazi ya wale ambao wanatakikana wafanye oversight katika serikali zetu gatuzi. Na hiyo siasa Mheshimiwa Lai ameieleza vema tena vizuri sana ya kuwa katiba inatarajia ya kuwa wale members of county assembly watafanya oversight, lakini hawajapewa ile capacity. Capacity sababu pia wako na kifaa ambacho kinaitwa County Assembly Public Service Board, right? Lakini ukitizama namna inavyofanya kazi haina ile independence. Lazima kila kitu kitoke kwenye gavana. Na Chichi, ukitizama zile serikali gatuzi ama county assemblies ambazo zimekuwa na successful impeachments, inakuanga ni kazi ngumu sana. Na mara mingi huwa inafikia pale ambapo hata wananchi wameingizwa katika ile political process ya impeachment, ili gavana aonekane ni kama ile weakness ambayo uko nayo sio tu ya kuwa ulikosa kufanya kazi yako ama zile findings za ubadhirifu wa fedha, sijui gross misconduct na kadhalika, lakini mara mingi pia huwa kuna ule uingiaji wa wananchi, sababu wananchi ndio wanapiga kura. Kwa hivyo wale wawakilishi wodi hawajapewa ule udhabiti, ile capacity, ile nguvu ya kuhakikisha ya kuwa ile kazi yao ya oversight imefanyika vema, na inafanyika kisiasa, sababu gavana akipeleka watu Dubai au MCAs waende Dubai, wanaenda kufanya nini huko? Ni hali tu ya kupata per diem, pengine allowance imefika ili muweze mkapitisha irregularities za county.
Naam.
Na mara mingi tunaziona zikifanyika kwenye kaunti zetu. Na wananchi wakiongea hivyo, wao pia waweze kujua. Na pengine kabla sijaingia kwenye masuala ya wananchi, niseme the second challenge ni zile institutions za county assembly, kama tuseme committees. Ameongelelea PAC, Public Accounts Committee, tuko na kama Legal Affairs Committee, tuko na kila sehemu ya ufanyikazi wa serikali iko na kamati, iwe sports, masuala ya michezo, elimu, maji, liquor board, etc. Lakini ukiangalia pia ile institutional framework ya hizi kamati hazipei wale wawakilishi wodi nguvu haswa. Sababu tuseme kwa mfano wale walika wataenda pahali wafunge duka sababu hawaja meet certain required expectations. Na chief officer wa finance ambaye mara mingi ni rafiki wake gavana, wanafanya kazi pamoja, atawauliza sasa, mkifunga hizi duka revenue itatoka wapi? Mara ingine unaona kama pengine masuala ya parking, gavana ana expect ya kuwa projection itoke kwa own source revenue ya parking fees, na wawakilishi wodi hawajapitisha sheria sababu wanasema kwa nini sasa hii yako unataka tupitishe na ile yetu ya oversight katika serikali, katika kazi zetu za assembly huja approve. Kwa hivyo kuna mgongano pale na mvurutano ambao nafikiri mimi na Mheshimiwa Lai tutaketi chini tuone namna, na wengine ambao ni wapenzi wa ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya, tuone ni vipi tunaweza build capacities ya certain institutions na pia advocate ili yale mawaidha mazuri ambao ameongelelea tuweze tukaona kama yanaweza kuwa implemented. Wananchi lazima wajue ya kuwa serikali gatuzi haiwezi ikafanya kazi peke yake. Kwa hivyo mara mingi Chichi, mimi ninasikitika sana sababu tunaona kama wengi wa wananchi wanalia, huu government haifanyi, governor haifanyi, serikali haifanyi.
Lakini wao wenyewe wanasahau ya kuwa wako na sehemu pia tu ambazo katiba imewapea nafasi ya kuengage na serikali, lakini wakirudi kule makwao wako pia na nafasi. Ya kwanza ni public participation.
Participation.
Wakiitisha nafasi ya kuongea kama mwananchi, tafadhali tujitokeze, tuende tu participate. Usiseme ya kuwa huu hakuna kitu. Kule ambapo natoka watu nasema iwe wawe ya kama, yani unatuacha tu hivi. Si utupatie ka kitu. Yani hakuna facilitation ya transport ama chakula ama whatever. Lakini mwananchi lazima ajue ya kuwa ako na sovereignty yake ambayo inakuwa surrendered kwa yule ambaye amempigia kura akamchagua. Lakini primarily shughuli ya oversight, lazima mwananchi ajue ya kuwa ako na sehemu ya kuparticipate, na katiba pia na zile sheria zingine imempea nafasi ya kufanya kuandika petitions. Kwa hivyo kama wale Wanakuru wanasema tumeona kama hakuna madawa kwa hospitali, sijui Gavana Kinuthia alikuja akafanya, Mheshimiwa Lia alikuja akasema atatufanyia hii, sasa tuko na Mheshimiwa Susan Kihika hajafanya. Je, wangapi wao wameweza kuandika mabarua ya kuuliza maswali? Sababu sheria ya County Governments Act pia imesema ya kuwa ukikosa kujibiwa unaweza peleka yule mfanyikazi wa serikali kwenye koti. Na tumeona kama successful petitions mara mingi zinakuwa koti wanatia nguvu, wanafanya jukumu lao na very successful things zinafanyika sababu wananchi wameenda wakapetition. Kwa hivyo lazima wao wajitokeze, wa organize. Kama nimesikia mmoja pale anasema mimi niko kwa network ya barabara ya Nakuru.
Naam.
Hiyo network lazima ifanye kazi. Sababu isipofanya kazi kutakuwa na shida. Mwaka uliopita mwezi wa Aprili tulikuwa na mvua hapa Nairobi na barabara nyingi sana zilidhoofika na zikaharibika. Kama County Governance Watch tuliandikia ule Director General wa KURA na pia Chief Executive Committee, waziri wa barabara wa Nairobi barua, tukauliza, lakini mbona wakazi wa Nairobi wanaumia hivi na mko na fedha na mko na capacity ya kutengeneza barabara? Walitujibu wakasema oh, mambo mengi, lakini baadaye tukawaelezea wengi wa watu hawataelewa ni vipi hivi vitu vyote mnavyosema. Tafadhali jitokeze muweze mkatengeneza nini barabara. Na tumeona kama baadaye barabara nyingi hata za Kileleshwa, Mheshimiwa Alai amekuwa katika mstari wa mbele kusukuma gavana iweze county ya Nairobi iweze ikafanya hiyo kazi. Kwa hivyo wananchi wasiketi tu waseme oh, tunangoja sijui 2027 kama pengine tutakuwa na uchaguzi wakati huo.
Kura.
Lazima waandike mabarua, wajipange vizuri, sababu kutojipanga ni kupangwa. Lazima wajipange, waandike hizo mabarua, na kama kuna shida they should reach out to us. Tuma ujumbe wa barua pepe info@cgwkenya.org ama upige namba yetu ya simu 0720 576 696 ama 020 440 411, na pale utapata mtu atakusaidia. Na tumeona kama watu wengi sana, na tunashukuru platforms kama hii sababu mnatupea nafasi pia ya kuengage na wananchi. Wanatupigia simu na wanatuandikia barua. Lazima wajitokeze waandike barua, lazima waengage pia na viongozi wao wa county. Wakiwa kwenye kanisa, usiogope ati kuna sijui bodyguards, men in black, nini nini. Hawatakusukuma, na wakikusukuma si tuko na rekodi. Record it na we post kwa social media. Gen Z na Wakenya wengi ambao wanapenda uongozi bora watajitokeza. Na kama namna Kidi anasema watafika kule wamsalimie, watamsalimia ili wananchi pia wawe na nafasi ya kufanya active oversight. Pengine nikimalizia Chichi,
Naam.
tuko na sheria tofauti tofauti. Kwa mfano hiyo ambayo niliongelea Public Procurement and Disposal Act na mengine kama County Governments Act na zingine zina expect ya kuwa kama kuna project ambayo inajengwa na serikali gatuzi, lazima kiwe na kitu ambacho kinaitwa service charter. Ni kibao ambacho kinawekwa kwenye barabara. Hii kibao inajengwa na contractor ni nani, contract yake ni nani, inaanza lini na inaisha lini.
Naam.
Na katika serikali ya gatuzi tuko na wale ambao wanaitwa project management committee members. Katika every project ya county ambayo inajengwa kuna wale ambao wana form a committee, na wengi wao Wanakuwa ni wananchi ambao sio MCA, sio magavana, sio county officials. Kuna county officials wachache kama chief officers na director watakuwa pale. Wale wananchi wengi pia lazima wajue barabara ikijengwa ama hospitali ikijengwa, wananchi kama sisi ambao ni committee members wako pale ndani ni akina nani? Sababu yule ambaye ni mdhibiti wa masuala ya bajeti, controller of budget, anapoongea mara mingi anasema ya kuwa hata hakuna minutes za mikutano ya kamati kama hizi. Kwa hivyo tunashangaa, lakini kama wananchi wako na wenzao katika kamati pale ndani, mbona pia wasiwasalimie ama wawatumie ujumbe ulize, lakini mbona hizi vitu zinafanyika na hatuoni kama kuna success? Kwa hivyo nafikiri ninatumai ya kuwa katiba imewapea wananchi nguvu sana ya kuhakikisha ya kuwa as much as many things are not going on right, mambo mengi hayaendelei namna wananchi wanavyotarajia, lakini kuna vitu some steps ambazo wananchi wanaweza take ili kuhakikisha ya kuwa ugatuzi unaenezwa na uongozi pia unaenezwa kwa njia ambayo inafaa.
Nguvu, naam. Kumaanisha kwamba wananchi pia wanafeli kwa kutojitokeza kwenye public participation.
Lazima.
Bwana Kidi Mwaga, wewe niliona ukikubaliana na yule ambaye ni Kevin Osido kuhusiana na swala hili. Je, unahisi pia wananchi, kulingana na wewe, wananchi wanafeli kuweza kujitokeza kwenye hamasisho kama hizi?
Wajua kwamba katiba katika kipengee cha 10, Article 10 of the Constitution, inasema kwamba